Kabisa mpenzi mtazamaji, tunaendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT na hata wewe uko na nafasi ya kunywa. Tukichambua haya magazeti, hakikisha hadi wewe ukiwa pale nyumbani unachambua na sisi. Hapa hivi niko na magazeti matatu. Kuna mtu pale nyumbani najua ako na gazeti la People Daily, tafadhali ukaniambia vile ambavyo liko pale hivyo katika headline kubwa na mambo ambayo yako pale yamepewa kipaumbele, itakuwa jambo la busara tena zaidi. Pia tukiendelea kuchambua, kusikia habari fulani ambayo inakuhusu sana, basi hata wewe unatuambia kuihusu. Kama utachukua gazeti lako la Daily Nation, masuala ambayo yanahusu nomination ama party list ambayo imetolewa ya nomination yako pale yamepewa kipaumbele. Ni masuala ambayo tutazungumzia siku ya leo. Nikakwambia kwamba siku ya leo sichambui magazeti nikiwa peke yangu, tunachambua tukiwa watatu. Moja kwa moja kutoka upande wa Kesses nimekuletea Alex Kemboi ambaye anawania kiti cha ubunge, vile vile watu ambao wanatoka Thika Road, Roysambu, Zimmerman, Kahawa, Kahawa West, Githurai, kote huko niko naye Lawrence Kaburu ambaye anawania kiti cha ubunge maeneo hayo. Atakuwa akitueleza iwapo watapata kupokea nafasi ya kuingia katika bunge, hiyo barabara ya Thika kuna kikubwa tunaweza fanya ama tukubali tu haiwezekani, kwa sababu siku ya leo kuna ajali, siku jana kulikuwa nayo, leo kwanza ni mbili. Kuna vile ambavyo anaweza saidia. Hawa ndio nitakuwa nikichambua magazeti na wao siku ya leo. Ni vyema pia niwapatie nafasi wa kusalimia wewe, wa kujulia hali, alafu kila kitu kitakuwa shwari tena zaidi. Nitakuwa nikianza na wewe, ulihama. Nitakuwa nikianza na wewe kutoka upande wa Roysambu, mbunge Lawrence, upate kusalimia mtazamaji kupitia hii kamera, mjulie hali, alafu kila kitu kitakuwa shwari. Vile vile unaweza muelezea nini huu unafanya kando na siasa.
Okay, sawa. Okay, sawa. Nashukuru. Kwa majina ni Lawrence Kaburu. Mimi ni mkaaji wa Roysambu, sana sana upande wa Zimmerman, na niko na shukrani na niko na furaha nimekuja hapa leo. Na sasa hivi katika uchaguzi ambao unaokuja nawania ubunge wa Roysambu kupitia chama cha NARC Kenya kile kinaongozwa na Mama Martha Karua, na niko na hakika vile nimetokea, nimekuja kuleta tu mchango ndo niweze kurekebisha ama kuchangia mambo ambayo naona yanashinda wengine. Na kando ya kuwa mwanasiasa, mimi ni msomi, mimi ni mtu nimefanya chemical engineering pale Moi University, na pia nimefanya masters in environmental science Pwani University kule Kilifi, na hata hapa Kenyatta University niko na project ambayo ilikuwa awarded the best energy project by the Kenya Innovation Agency kuhusu jiko ambalo limekuwa incubated pale Chandari Incubation Center. Kwa hivyo kwa zile akili ambazo nimepewa na walimu wangu na wazazi na wazee wote, watu wote nimekaa nao, ningetaka kuzitumia kuleta mabadiliko na kuchangia katika maendeleo ya Roysambu. Na kwa hivyo nawasihi tarehe 9 mwezi wa 8 mnikumbuke, mnipe kura zenu kwa ballot paper ya MP ya Roysambu, niko wa kwanza. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana kuniona pale. Shukran.
Kwa hivyo sampuli ziko za ballot paper.
Yes.
Akili kama hiyo, mpenzi mtazamaji, haitoki kwa walimu. Kwanza ni kwa Mungu.
Ni ukweli.
Kwanza ni kwa Mungu.
Ni ukweli.
Alafu kile kibali. Alafu sasa walimu wanapania pania na kupalilia palilia.
Ni ukweli.
Alafu unafika hadi hapo. Kama wewe ni mkaaji wa Roysambu unasikia kuna watu ambao wamekubebea maarifa. Pengine wanaweza kutusaidia. Mbona tusiangalie upande huo? Hayo ndio mambo tutakuwa tukiangalia. Je, umeamua unapigia nani kura? Je, uko tayari kupiga kura? Vile vile kutoka upande wa Kesses nimekuletea Alex Kemboi. Alex Kemboi, msalimie mtazamaji, mjulie hali, alafu kila kitu kitakuwa shwari.
Basi nataka kuchukua fursa hii nishukuru sana KUTV kwa kunialika hapa. Mimi naitwa Alex Kemboi. Mimi ni mzaliwa wa kijiji inaitwa Lingwai. Inapatikana katika wadi ya Tulwet Chuiyat Ward, Kesses constituency.
Tulwet Tuilie?
Tulwet Chuiyat Ward. Chunga ulimi wako bana.
Ndio mtu aseme hivyo lazima kwanza atulie.
Kabisa.
Ndio aweze kutamka Tuliet.
Inaitwa Tulwet Chuiyat Ward. Iko pale Kesses constituency, Uasin Gishu County. Mimi naomba kiti ya ubunge, nasimama kama mwaniaji huru ama independent candidate. Alama yangu ni ile inaitwa wire strainer ama John Kasa ama Mechimechi ukipenda. Nimesimama ili tuweze kusukuma kazi ya Kesses iende mbele kwa sababu kazi imekwama mahali pale. Mbunge ambaye ako pale amelala kazini, na tumeamua Nafasi aende apumzike, sisi tuendeleze hii kazi. Mimi ni
Na sasa kwa sababu uko na miaka 26, kama anaenda kupumzika, unajua mtu akipumzika hupumzika, alafu anaweza kurejea kazini. Kama uko na miaka 26 inamaanisha apumzike kabisa, unamtuma retire. Huoni kama ni mdogo sana?
nitawatafutia nafasi ya kufanya ile inaitwa advice na kutupea mawaidha sisi vijana ili tuweze kuendeleza.
Sawa sawa.
Mimi pia ni software engineer, nilisoma pale Kisii University, na kando na siasa mimi ni mhandisi wa kuunda programu za kompyuta, na natumai nitatumia hiyo akili mingi Mungu amenipea kuhakikisha kwamba tumefanya Kesses ikuwe ICT hub ya Kenya.
Kweli. Umeongelelea kuunda programu za kompyuta, nikakumbuka marafiki fulani wangu kutoka kule Venezuela na mambo ambayo yanaleta hapa nchini. Sijui kama mmeyasikia hayo na kama mnaona kama yatawadhuru, kwa sababu kama katika kila polling station kunaongezewa kura 120, kunaweza kuwa na tashwishi, alafu upate kura 120 zimeenda kwa mtu na sio kwako wewe, na pengine hiyo ndio ile gap ulikuwa unahitaji kumpiku mwenzako na masuala kama hayo. Tuko tukiangalia kama sisi wenyewe pia kama Wakenya tuko tayari kupiga kura, iwapo IEBC iko tayari kufanya mchakato huu wa kupiga kura na masuala kama hayo. Mtazamaji, ukijishikia gazeti la Daily Nation ukurasa wa 4 utasoma kuhusu Raila demands meeting with IEBC over parallel result forms. Haya yote yanatokea baada ya kusemekana kwamba wakili alikuwa anasema, Paul Mwangi, wakili wake Raila Amolo Odinga, alikuwa anasema kwamba kuna form 34A mara mbili ambazo zimeweza kuchapishwa na pania kuuliza ni za nini. Kuna orodha pale hivyo ya kampeni ambavyo zimekuwa pale pale katika gazeti la Daily Nation kutoka upande wake Raila na muungano wa Azimio la Umoja, muungano wa Kenya Kwanza na Ruto. Unaona kutoka Julai 20 na ngapi, 28 hapo hivyo mahali wamekuwa, inajulikana kwa kimombo kama campaign trail. Tutakuwa tukiangalia masuala hayo. Masuala ya nomination yako pale hivyo, baadhi ya watu ambao wameweza kuwa nominated, the Elite Club of Usual Faces and New Kids on the Block in nomination to Parliament. Kuna watu walikuwa wananiuliza wapi Mama Mboga, amewekwa wapi? Kwa sababu hapa sioni Mama Mboga. Hawa ni watu najua, watu kama vile John Mbadi, Veronica Maina. Tutakuwa tukiangalia masuala kama hayo. Vile vile what Ruto on stage alone achieved katika huo mdahalo ambao ulikuwa Jumanne. Je, kiongozi wa UDA Daktari William Ruto alipata kusaidika vipi? Tunapata kuwa tukijua mambo kama hayo. Waihiga Mwaure alisaidika vipi kutokana na huo mdahalo? Ukijishikia gazeti lako la The Standard, Raila wants answers on extra IEBC forms. Nilikuwa nimekuelezea hizo forms ni form 34A. DP unmasked, 90 minutes of tap debate. Hilo tutaguzia kiasi. Sijui kama mlipata nafasi ya kupitia huo mdahalo.
Mimi nilitazama.
Napata kuangalia mambo mawili matatu ambayo yalikuwa yanamhusu Mkenya wa kawaida ambayo yalikuwa katika huo mdahalo, na tujue vipi kunaendelea. Man seeks to save land in prison cleaner graft. Nasema kwamba huyu mtu anasema kwamba shamba lilikuwa lake kihalali, ya kwamba hakuwa na kazi nyingine na hawa watu ambao walikuwa wameshikwa na ile ubadhirifu na wizi wa pesa, ya kwamba yeye alikuwa na huyo alikuwa na deni yake, akamwambia badala ya unilipe hayo magari basi lipia hili shamba langu na maswala kama hayo. Moja kwa moja nipate kuwaleta hapa hivi katika mdahalo tupate kuangalia. Tutaanza tu na hili swala ambalo ni la huo mdahalo wa dakika 90 ambao ulifanyika kipindi cha kwanza kutoka saa 11 hadi saa 1. Mwaure ama Waihiga Mwaure wa Agano Party akiwa katika mdahalo huo, vile vile kutoka saa 2 hadi saa 3:30 hapo hivyo tukapata kumpokea naibu wa rais wa sasa Daktari Konradhi William Samoei Ruto pale hivyo. Je, ni kipi kikuu ulikipata pale ama kila kitu wewe ulikuwa umepata kujua katika ule mdahalo?
Kwanza kabisa, kiongozi wa Azimio alikosea Wakenya wengi sana kwa kutoenda mdahalo ule. Unajua ya kwamba kuna Wakenya wengi ambao huwa hawapati nafasi ya kwenda katika zile rallies, na Raila kutoenda ile mjadala ili kuelezea Wakenya ile anapanga, si kuona kama ni jambo mzuri sana, ilifaa aende.
Ukweli. Ukweli. Ilifaa aende.
Kiongozi wa Kenya Kwanza alitumia nafasi huo kutuelezea Ile mambo ambaye anapanga kutufanyia sisi kama Wakenya, na nataka kusema niliridhika kwanza kuhusiana na hiyo swala la Arror na Kimwarer Dam, na yeye alituhakikishia kwamba atakapokuwa rais atahakikisha kwamba amekamilisha hiyo mabwawa. Pia kulikuwa na
Mahali alikuwa amefika yataendelea Kulingana na mimi nilikuwa nimesikia mengi zaidi kuhusiana na hayo maswala yote, ni kama mambo mengi ambayo yako pale hivyo katika hiyo kambi ya naibu rais inahusiana ile Big Four agenda na maswala kama hayo.
kabisa.
Lakini kabla tuongelele hayo yote, Mheshimiwa Lawrence, wewe nini ulipata kupokea kutoka kwa ule mdahalo, ama uliona vipi huo mdahalo wote wa urais?
Mdahalo wenyewe haukuwa mdahalo kwa sababu alikuwa peke yake.
Ni kuuza manifesto peke yake.
Ilikuwa kama interview. Alifanyiwa interview. Na nitakosoa ndugu yangu hapa. Raila vile hakuenda kwa mdahalo hakukosea mtu yeyote, kwa sababu Raila tunajua ni mtu ambaye amekuwa kwa siasa za Kenya kwa muda mrefu, na mdahalo ashawaifanya 2013 na kwa 2017.
2017 vile vile.
Kwa hivyo mambo mengi ambayo yanahusu uongozi wake hayajageuka sana apart from vile kumekuwa na changes. Kwa hivyo kutokuwa kwa mdahalo hajakosea wa Kenya, na mpinzani wake hajawahi kuwa kwa mdahalo wowote. Kwa hivyo huu ulikuwa wakati mzuri sana kwake, mpinzani wake aonekane, tumsikize akili zake, tusikie vile anasema na vile aliongea.
Ajulikane.
Naona tulielewa mambo kadhaa, na mambo ya Kimwarer na Arror kama vile ndugu yangu amesema, sioni hilo ni jambo ambalo hafai kusema eti atamalizia, kwa sababu tunaambiwa hata kama hatuna evidence, kulivujwa pesa, pesa ziliharibiwa. Hizo pesa ziliharibiwa zitarudiaje tena ndo zisaidie mwananchi wa Kenya? Kwa hivyo hata kama atamaliza na bado kunasemekana kuna pesa ambazo zilipotea, ye mwenyewe alikuwa anaambiwa 20 billion, anasema ni 7 billion only. Hiyo 7 billion only peke yake itarudiaje basi ndio isaidie wa Kenya?
Tupate kuiona.
Yes.
Haya basi, makubwa hapo hivyo. Nilikuwa nataka kumwongelea kumhusu kiongozi wa Roots Party yule ambaye mimi nikaulizwa vile vile naweza mtetea kiasi kwa sababu yeye alikuwa aende, alikuwa anataka kwenda huo mdahalo, lakini asiwekwe mdahalo eti wa saa 11 eti wa viongozi aina hii na mwingine wa saa 2 wa viongozi aina hii. Kwa hivyo yeye alikuwa amesema kulingana na anachotaka na kulingana na Roots Party ya kwamba lazima wawekwe wote pamoja. Kama hawatawekwa wote pamoja, basi hana haja kwenda. Je, ule usemi na hiyo kauli unahisi ilikuwa ya haki ama vipi?
Kwanza nataka kuchukua fursa hii niseme kuwa bangi si dawa nzuri, kwa kuwa unaona kiongozi wa Roots Party anaenda hadi kule kusema kuwa hatakuja. Hakukuwa na maana ya yeye kwenda pale kama hakuwa anataka kujihusisha na hiyo mdahalo.
Alienda huko akaambia, mnajuaje? Siwezi, naona ni kama siwezi make, lakini ako huko.
Mahali pale, hiyo ni kutuchezea shere na kutupotezea wakati.
Lakini hiyo si ni kuonyeshana ari ya kwamba nataka jambo hili, lakini mtuweke sote kama marais. Ni watu wanne, tuko watu wanne, tuwekeni sote, hata ni watatu pekee, kwa sababu kinara wa ODM alikuwa amesema kutoka awali ya kwamba yeye hatafika. Kwa hivyo mimi nahisi bado ingekuwa haki wangekuwa wote watatu. Bwana Lawrence, unahisi vipi?
Vile mimi naona huyu Wajackoyah ametuambia mambo mengi, na pia amefanya uchaguzi huu ukawa uchaguzi ambao hauna tension. Kama Wajackoyah hangekuwa, kungekuwa na tension mingi sana juu wapinzani wawili, huyu wa Azimio na wa UDA, hiyo tension ingekuwa mingi sana.
Kweli kweli ukweli. Wako serious sana, lakini Wajackoyah amefanya mambo yakakuwa spiced up kiasi, kwa sababu tunaongelelea mafisi kidogo kidogo, mafisi yakienda chini chini, tunaongelelea nyoka nyoka
Exactly. Yes. Ni ukweli.
tunaweka bangi kidogo.
Kwa hivyo ametusaidia Kenya, ametusaidia Kenya na kureduce tension, na pia focus ikatoka kwa hawa wawili ikakuja kwake, na wale watu wengi sana ambao huwa wanatumika sana sana vijana kuleta vurugu, focus yao iko kwa Wajackoyah, mzee wetu iko kwa Wajackoyah.
Ehe, ukweli ukweli. Ukweli ukweli
Kwa hivyo sasa Wajackoyah ameplay part yake vizuri.
ukweli. Hapo hivyo kwa kufanya vitu visiwe serious, Hapo nakubaliana na wewe ya kwamba siku hizi siasa hata ziko serious sana. Meme lord wameanza kukosa kazi, wanachukua kapicha kafisi hivi wanaweka pale, Wakenya wanafurahi. Hata kama wewe ulikuwa umepanga wewe tuende tukakosana na nani, hautaenda. Je, shift inasemekana imesonga, inatoka kwa hawa wawili ambao ni vigogo, kinara wa ODM na Azimio Raila Odinga na ule wa UDA na Kenya Kwanza Ruto, tukaenda kwa Wajackoyah. Unahisi kwamba Wajackoyah ako na nguvu ya kufanya kuwe na runoff hapa nchini?
Ili kukuwe na runoff ni kukosa ile kura moja peke yake. Na mi niko naamini kuwa Wajackoyah atapata kura zaidi ya moja. Na unajua ndio kusikuwe na runoff, lazima candidate mwenye anaongoza apate 50 plus hiyo moja. So Wajackoyah akipata hiyo, akijipigia hiyo kura yake moja na Ruto ama Raila akose kufikisha hiyo 50 plus 1, tutarudi kwa runoff.
Plus hiyo moja. Kwa hivyo ako na nguvu.
Ako na nguvu ya kutufanya tuende katika runoff.
Magazeti naangalia ukurasa wa 7, naona maswala gazeti la Daily Nation, naona kuna maswala ya Form 34A ya kwamba Raila team seeks clarity on Form 34A na 34B. IEBC wanasema kwamba hizi Form 34B huenda hatutazihitaji kwa sababu kila kitu ambacho kimeandikwa katika Form 34A huenda kinajifanya kama zile hesabu tunasema za carrying on, na kwamba ni kama inaji-update hii Form 34B. Hili swala la kuwa kuna Form 34A mara mbili, Bwana Lawrence, unahisi una maoni yapi kuhusiana na hilo swala? Je, ni jambo la haki? Tunahitaji Form 34A mara mbili? Na kama tuko na mara mbili, kwa sababu ya kwanza ni ya RO. Ukweli nyote wawili mnasimama ubunge, kwa sababu hapo tunaelewa vizuri ni RO, Returning Officer, ambayo ni wa constituency, ndiye anafanya hayo mambo. Hii ingine naye atakuwa
Wamesema hii ingine itapatiwa observers wao wakiangalia na iko na serial number.
Akifanya counter checking.
Yes. Kwa hivyo kuwa na hizo mbili mimi naona si vibaya kwa form 34A. Lakini bado hii form 34B, sababu ni form 34B inakaa ni security document. So labda for filing, but sijui kama wataileta pale kwa polling center ama itabaki kwa National Tallying Center ama itatumika na wale wakubwa wa IEBC. Kwa hivyo kukuwa na form 34A mbili naona hakuna makosa.
Hakuna makosa.
Lakini vile inakaa kama 34B iko duplicated of 34A, hapo ndipo utata unatokea, kwa sababu haya makaratasi ukiangalia kama wakati wa uchaguzi wa 2017, 2007 ule ulileta utata, kulikuwa na form ilikuwa ni 16.
Ni kweli.
Na ukiangalia hiyo ndio ilikuwa na shida, kwa sababu wakishaiandika ikibaki kuna hiyo sasa part nyingine ambayo ilikuwa inatumwa. Kwa hivyo mimi naona clarity inafaa kutokea vizuri sana ya hii 34B, ndio hii duplication isikuje kuleta challenge ya wakati wa ku transmit election results. Yes.
Bwana Alex, gazeti la Daily Nation hilo ambalo tumetoka kusoma ni la The Standard. La Daily Nation ukurasa wa 4, Raila vile vile anaongelea kuhusu Raila demands IEBC, ukurasa wa 4, Raila demands IEBC talks over parallel result forms, ya kwamba watu wamepewa haki, vyombo vya habari, vyama vya kisiasa na IEBC. Hawa watu watakuwa wakionyesha kura vile ambavyo zinaendelea kuhesabiwa, na ni maswala ambayo pia yeye anaomba clarity hapo hivyo kuhusiana na hayo maswala. Ukinijibu hili swala la hayo mambo, kama unahisi yako sawia ama yataongezea ile vuguvugu na kijoto, kwa sababu wewe unaweza kutoa zako, Alex atoe zake, mimi nitoe zangu, tunapatana wapi katikati kusema sasa hizi ndo kura za ukweli na maswala kama hayo? Kiongezea hao, tupe kuhusia maoni yako kuhusiana na hili swala la form 34A na B, kwa sababu niko na swali ambalo nimekuwa nikijiuliza, kama form 34B inajijaza, kwa hivyo inamaanisha kwamba kama kwa form 34A kulikuwa na makosa, basi yale makosa yako pale hivyo yatakuwa duplicated na kupelekwa pale kwa form 34B.
Mimi ninaunga mkono IEBC 100% kwa sababu sisi kama Wakenya tunataka,
Wewe utaungaje mtu mkono 100% kakangu?
kwa sababu tunahitaji tunataka uchaguzi wa huru na haki, na singependa Ule polling officer kwa polling station, baada ya kuhesabu kura, akishajaza kwa ile form, mimi kama candidate pia mimi napewa copy, ule observer pia naye apewe copy.
Hakuna kitu sure isipokuwa kifo.
Mimi kwa tallying center yangu, mimi najumulisha kura zangu, alafu nikifika pale kwa tallying center ya constituency, naenda na compare, naangalia ile yangu yenye nimejumlisha kama inaendana sawia na ile. So mi naamini kuwa hizi form 34A zikiwa duplicated, zikuwe mbili ama zaidi, itasaidia kufanya election ikuwe ya huru na haki, kwa sababu itakuwa transparent. Pia itapunguza hiyo maneno ya joto ya kisiasa. Hizi parallel tallying center za parties ama candidates, yeye akiwa candidate wa MP hapa Roysambu, yeye akiwa na tallying center yake, atapunguza joto ya wafuasi wake akiwa ameshafanya ile hesabu na anajua hii ndio matokeo yetu yenye tunangojea. Lakini tukiachia tu IEBC peke yao wafanye hiyo kazi, saa zingine kuna changamoto ya kupeperusha hiyo matokeo na labda Wakenya wanaanza kudhani labda kura zinaibiwa.
Ukweli.
Lakini tukiwa na hizi forms sisi wenyewe, itatusaidia hata kuavoid election kuwa nullified pale hapo mbele.
Na mahali kama hapo, Lawrence, naamini ndio mahali ambapo maajenti wanakujia, ya kwamba lazima kila mtu apate kuhami maajenti wake na information ama habari za kutosha kumuelezea hivi ndivyo kunaendaga, hivi ndivyo kunaendaga. Jukumu la kuelimisha hawa maajenti ni lako wewe kama mgombea ama ni la chama? Na kama ni la chama, mtu kama Alex ambaye nitakuwa nakirejea kwake, jukumu hilo anamwachia nani? Naanza na wewe, Lawrence.
Kwanza tunataka kuangalia the process ya voting. Ukienda kupiga kura, unaenda kwa polling center. Kama hapa KU Primary ni polling center. Ukienda KU Primary wako na classes, hizo zinaitwa streams. Pale unapata tuseme ni classes nne zinatumika za pale. Wakikuja watu 100, kuna wale watapigia class A, wengine class B, class C. Hapo ndani kutakuwa na ballot boxes za all the candidates for all levels. Sasa ukiingia pale unapiga. Kwa kila polling center unafaa kuwa na agent hapo ndani. Kwa hivyo sasa kama polling center KU Primary iko na 4 streams za kupigia, unafaa kuwa na maagent wanne hapo ndani.
Haya, jukumu la kuelimisha hao maajenti ni lipi? Hakuna haja tuingie ndani kuhusiana na hilo swala la maajenti, kwa sababu siku ya leo nitakuwa na voter educator kutoka upande wa Roysambu wa IEBC, atakuwa akitufunza hiyo process. Lakini hapo kwa maajenti, tuseme maajenti wa kwako, nani ako na jukumu la kuelimisha? Ni wewe kama mgombea ama ni chama?
Wataelimishwa na IEBC. RO ametuita tarehe 29, I think ni kesho, pale kwa center ya Roysambu Garden Estate Secondary School, na tunaenda pale na chief agent.
Kweli.
Chief agent wataelimishwa na RO, alafu RO anahitaji list ya wale agents wote ambao unahitaji kuwa nao kwa all streams, na wakiwa na copies of oath of secrecy ni kazi.
Ni kweli.
Alafu wao wataelimishwa siku yao na RO, sababu kuna vile wanafaa kufanya kazi. Kwa hivyo ni IEBC itawaelimisha, hatujajua vile.
Sio chama ama mgombea. Kwa hivyo Alex, hapo hivyo mzigo unapata kuwa umepungua.
Hapana.
IEBC wataenda kutrain candidates na wale chief agents.
Alafu wewe kama candidate uongee na agent wako
Alafu mimi kama candidate na campaign team yangu twende tuelimishe agents wetu.
kabisa. Haya basi, nimekushikia gazeti lipi sasa? Daily Nation ukurasa wa 7, naona kuhusiana na mambo ya vyama. Parties reward loyalists with nomination slots. Party lists are submitted in order of priority. Ya kwamba kama orodha imetokea na umekuwa nambari 100 hapa hivi, hakuna huyu ama huyu, ni kutoka pale juu inajikata tu, ni kama cut off tu ile ya kwenda chuo kikuu. Naangalia hapa hivi naona watu ambao wamefaidika upande wa Kenya Kwanza ni watu kama vile Bi Karen Nyamu, namuona mbunge wa Kajiado East wa sasa Peris Tobiko, namuona Charles Njagua Kanyi, namuona nominated senator kutoka upande wa Wiper ambaye bado ni nominated. Ni kama kuna watu walibarikiwa kunominatiwa, kazi inakuwa kunominatiwa tu. Namuona senator Sylvia Kasanga, ha?
Ni vyama wafanye kazi nzuri.
Vyama wafanye kazi nzuri.
Yes.
Badala ya hao kupeana hizi nomination kwa njia ambayo ni ya wazi, wana reward labda mtu kulingana na sura yake, kama ni mrembo.
Badala ya contribution. Pengine hiyo sura ndio inaleta contribution. Pengine watu wanapenda kama hiki chama cha Wiper kwa sababu ya sura ambazo wanaona pale.
Mi nadhani vyama uliona IEBC iliwabidi kurudisha chama waende warudie ku prepare hiyo list, kwa sababu ile list walikuwa wameunda mara ya kwanza haikuwa list ambayo ilikuwa na ile picha ya Kenya nzima. Wakaambiwa endeni mrudie. So lingine nataka kuongezea, sisi kama independent candidates hatujapewa nafasi pia sisi tuweze kunominate, kwa sababu hata mi najua baada ya election tarehe 9 kutakuwa na wabunge wengi sana watachaguliwa wakiwa wabunge huru, wakiwa wabunge huru, wakiwa independent candidates.
Wakiwa nominated, wakiwa wagombea huru, kunradhi.
So nadhani pia IEBC wanafaa in the near future kuhakikisha kwamba wamepea nafasi pia independent candidates waweze kunominate pia nao.
Hakutakuwa na, hamtasumbuana sana kwa sababu mko wengi, ama basi kukue hivi, baada ya mtu kupoteza kiti kwa chama ama anataka kuwa independent, kukuwe na chama cha independence kama vile ambavyo kuna caucus saizi ya independent.
We need a caucus ya independent candidates.
Si ndio? Ama Lawrence, wewe unaonaje?
Okay, mimi napenda kuwa ndani ya chama.
Ehe.
Independent naona ikiwa ni kama hutaki kufanya kazi na wengine.
Usiseme independent ni kanisa.
Independence, independent candidate. Huwa sikui attracted kwa independent candidate.
Na basi wakiungana kwa hiyo caucus uunde chama cha watu independent.
Okay, like sidhani wanaweza achieve anything kwa sababu ni ngumu sana caucus si kama party. Unajua party ndizo zina negotiate positions na power. Sasa independent candidates wakikuwa wengi, tuseme wakuwe wengi, wanakuwa ni kama wanakuwa for grabs by the parties when having motions in parliament, sababu lazima waegemee upande fulani. Kwa hivyo ni vizuri kuwa ndani ya chama. Ni vizuri kuwa ndani ya chama.
Haya basi. Upande wa Kesses, Bi Mishra, kabla tujienda habari hiyo nyingine, kati ya 0 na 10 unampa rating inakaaje na kwa nini?
Yes.
Ulisema kwanza amelala sana, unapania aende atulie kidogo apumzike. Unampa rating ngapi?
Kwa 0 hadi 10 nampea 4.5, 4.5, kwa sababu wakati alipokuja kutuomba kura mwaka wa 2017 alitupea ahadi tele, akatuambia kwamba atatununulia TV kila familia, na kuambia hatujapata.
Kuna watu walikuwa wanangoja akiingia tu hivi Mishra, kila mtu hata kama ni ka 19 inches kale kadogo.
Akasema, akaongezea akasema atapea kila mtu ng'ombe. Nimeona tu juzi amepeana ng'ombe 100 peke yake.
Na mko wingi sana.
Na tuko wengi.
Kesses ni kubwa.
Haya, mbunge wetu wa sasa.
Ama pengine kulikuwa na mpango pia ni ng'ombe 100, alafu hao ng'ombe wakishazaana unachukua ndama moja unapatia huyo mwingine, inaendelea hivyo hadi kila mtu asaidike.
Lakini angetuambia wakati wa campaign. Lakini hakusema, alisema anataka kupea kila mtu cases.
Lakini hivyo ndivyo wanasiasa mko. Mnatuambia kwa mfano kuna shilingi 6,000, lakini hamtuambii zitakujaje, zitatoka wapi. Pengine hata hizo 6,000 zikija zinafaa zije zifanye hii kazi na hii kazi alafu zipatikane, unaona? Pengine hizo ng'ombe zilikuwa hivyo. Upande wa Roysambu, Bwana Lawrence, Isaac Waihenya Ndirangu, kutoka 0 hadi 10 unampatia ngapi?
Naweza kumpea 50%.
50%. Kama ni 50%, mbona basi usimunge mkono aendeleze kazi?
Yes. Nampea 50% kwa sababu amekuwa.
Amekuwa ni mara yake, anatafuta mara ya tatu.
Amekuwa. Yes. Kwa hivyo siwezi mpea anything less than a C. 50%. Amekuwa, na hata kama haja perform to expectation, ameperform, amefanya kitu fulani. Kwa hiyo amefanya kitu fulani.
Anaonekana
Hata kama amefanya kitu fulani, unajua ni kama vile wanasema glass usiite half empty, unaita half full.
sio kama Kesses. Kwa hivyo hapa hivi tunaweka hadi msimamo wako ule wa positivity ya kwamba upendi kuona mambo yakiwa hasi sana, unaona yakiwa chanya.
Yes.
Au kweli kabisa.
Kwa hivyo nikiwa nimempea hivyo, mimi nimejitokeza nikiwa mchanga kwa siasa za Roysambu.
Kuleta mchango ambao naona haupo pale Roysambu, ama yeye mwenyewe mwenye Waihenya sasa hana uwezo wa kuufanya, kwa sababu kama engineer fikira zinakuwa ziko wide, na kama mtu ambaye anaelewa modern society, challenges zetu ambazo tuko nazo kama solid and liquid waste management, hayo ni mambo ambayo as a chemical engineer naweza kutatua vizuri.
Kweli.
Na nikiangalia mambo ya production, mambo ya manufacturing, tunaweza kuchangia kuleta kama ni kutengeneza, kumanufacture ama kuproduce hizi blocks ambazo wanaweka nazo pavement, hizi za kuweka njia Cabro.
Za kabro.
Hizo blocks za cabro tunaweza kumoldia hapa Roysambu na vijana wetu wakwenda wanahusika kutengeneza, na pia tupunguze the cost of that, ndio tuweze pia kutengeneza njia zetu vizuri.
Pate kazi ya ajira pale.
Tuache kuletewa cabro sijui zimetoka Kitengela, vijana wanakuja kuweka kutoka Babadogo. Sasa unaona kutaendelea kuwa na unemployment pale. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo naona as an engineer na as a young person mwenye ako educated ninaweza kuchangia. Kwa hivyo sitaki kumkosoa sana, lakini nataka kusema nataka kumsaidia pale ameshindwa. Yes.
Kwa hivyo kitu ambacho unaleta ni uongozi wa ujana.
Uongozi bora yule ana Kenya.
Lile jiko ambalo liko pale katika maonyesho ya Chandaria ambalo uliweza kubuni, mpango wako una hilo jiko ni upi? Linasaidiaje? Ni nini kilikuwa spesheli pale katika lile jiko?
Ni makaa yake
Kwa hivyo linaweza kuunganishwa na mambo ambayo ungesaidia watu wa Roysambu nayo sana, kwa sababu unaelewa eneo bunge la Roysambu asilimia ya watu ambao hutumia makaa ama labda sasa wana biashara, lakini kwa nyumba nyumba sio sana.
sana.
Je, wakati ulikuwa unaunda ulikuwa na watu kama hao wa Roysambu kwa akili yako ulikuwa unawafikiria?
Ndani ya Roysambu kuna kitu moja Kenya hatufanyi. Kuna kitu inaitwa ecological carbon footprint. Yaani ni kiwango gani cha carbon dioxide ambacho kila mtu anachangia kuleta kwa kazi zake. Kama una drive gari yako inatoa moshi ya carbon dioxide kiasi gani, kama unapika, shughuli zako zote, activities zako zote, every person ako na carbon footprint.
Ukweli.
Kwa hivyo Roysambu ningetaka tuteremshe carbon footprint ya kila mwana Roysambu. Na tunateremsha hivi kwa sababu kila siku activities zetu zinachangia mambo ya carbon dioxide. Basi tunaweza tengeneza technologies ndani ya Roysambu ambazo zinatufanya sisi kama wenyeji wa Roysambu kupunguza ile carbon footprint. Moja, na hilo jiko tunaweza kuwa na briquetting machine ndani ya Roysambu. Tutengeneze briquettes ambazo ziko sustainable, ni makaa ambazo ziko sustainable. Lile jiko ambalo liko pale linatumia mawe ambayo unaweza kutumia ku reuse for 2 years. Already saizi lime advance, nimetengeneza briquette ama makaa ambayo yanaweza tumika kwa jiko lolote, kwa sababu lile jiko liko pale linatumia hayo mawe, huwezi chukua hayo mawe uweke kwa jiko lingine.
Kwa hivyo kama niko na jiko na hayo mawe naweza tumia miaka 2.
Kwa lile jiko langu
Ndio nasema hilo, ndio naongelelea.
unaweza tumia kwa miaka 2, lakini sasa hiyo ilikuwa challenge kwa sababu lile jiko litakuwa expensive na watu wengi wanashindwa ku afford jiko. Kwa hivyo nikaangalia nikaona afadhali nitengeneze makaa. So I came up with a formula ya nitengeneze briquette, because briquette ni mchanga tu, inakrashiwa, inamoldiwa. So hiyo briquette nimetengeneza ndio briquette ambayo inaweza wekwa kwa jiko lolote. Na hiyo briquette pia unaweza itumia hata kwa miezi, mwaka, depending on ile content ya reusable material yenye nimeweka pale.
Wewe ukichukua usukani pale Kesses, inahisi unafaa mtafute tuone kama hadi kule hivyo tunaweza tumia hayo makaa
Kesses sisi pale watu bado wanatumia firewood, firewood sana
firewood, lakini si wanaweza saidia ili tupunguze miti ambayo tunakata na kuchanja.
kabisa kabisa.
Hapo hivyo bado tutakuwa tumesaidia mambo kama mazingira.
Kwanza kuhifadhi mazingira, kuchunga misitu yetu itakuwa imesaidia.
Wewe nataka tuongelee kuhusu wanasema ukurasa wa 8 gazeti la The Standard, Ruto at debate, did he impress or disappoint? Hilo ni swali ambalo tulikuwa tumeuliza na tunauliza watu. Naibu wa rais alikuwa katika mdahalo, Tumesema si mdahalo, lakini tuache tu tuite mdahalo kwa sababu hivyo ndivyo unaitwa.
Ilikuwa mdahalo.
Alikuwa pale hivyo. Kulingana na wewe, alikuridhisha ama hakukuridhisha? Vile vile ni swali kwamba linaulizwa katika gazeti la The Standard. Utakuwa ukinijibu hili. Lakini pia ningependa uniambie ni kipi kipya unataka kuwaletea watu wa Kesses
Wacha nianze na hiyo swali ya mwisho.
kabisa.
Mimi nataka kutengeneza miundo msingi pale Kesses. Na katika ajenda yangu ile manifesto yangu kubwa, nataka kuinstall infrastructure ya internet pale Kesses. Tuhakikisha kwamba tumeconnect internet kwa villages zetu zote pale Kesses. Tuko na locations 10. Tukiweka hotspots ya wifi katika center zenye tuko nayo pale Kesses. Tuweke moja pale Racecourse, tuweke ingine hapo Annex, tuweke pale Timboroa, Cheptiret, Kesses, Lingwai, ili kukuwe na internet ya mawasiliano.
Tukiweka
Hawa vijana wetu watakuwa wanaweza kufanya kitu inaitwa online jobs, waweze kutengeneza pesa, waache kufuata mishahara wapee shilingi 100. Kina mama zetu wanaweza kufanya research wakati wanafanya maneno ya poultry farming, wanaweza soma wakiwa na hiyo internet. Maneno ya kununua bundles na kununua credit, tutahakikisha kwamba watu wetu wa Kesses watatumia pesa hiyo kufanya kazi ingine.
Kweli hapo ndo niko na kukata tu kidogo hivi. Huyu ni mtu ambaye ameivia ama ako sawa kabisa masuala ya teknolojia na software engineering. Kwa hivyo nikisema hivyo namaanisha kwamba unaelewa kila kitu ambacho kinahitajika ili ile wifi na hotspot ziwe hapo maeneo ya Timboroa na Lingwai.
Okay.
Nani analipia?
Serikali ndio italipia.
Kama serikali ndio inalipia, inalipia kwa mpango upi? Kwa sababu hilo jambo la free internet katika pekuzi pekuzi zangu na tafiti pale online bado nimepata kugundua ya kwamba hadi mwaka wa 2017 serikali hiyo ambayo inaondoka ya Jubilee ilituambililia hapo 2017 ilituambililia masuala ya free internet, lakini ni jambo ambalo halijawezekana kufikia sasa. Hivi sasa katika manifesto ya Kenya Kwanza ama mrengo wa Kenya Kwanza vile vile wanaongelea kuhusu sisi kupata free internet. Je, ni jambo ambalo linawezekana kwa ukweli ama pia kuna chocha ndani yake?
Kitu ambacho serikali itafanya, mimi nikiwa mbunge wa Kesses, ni kuwekea wananchi infrastructure. Kama ni cable, tuko na post za poles za stima size zishawekwa kila mahali.
Ukweli.
Waya inapitishwa kwa hizo poles. Tunahakikisha kwamba kila primary school iko na stima size, pia nao wanapata cable ya fiber ya internet.
Ukweli.
Ikishafika pale tunaweka gadgets ambayo inaweza kubroadcast internet. Mwananchi akiamua yeye anataka bandwidth kubwa, then yeye anaweza gharamika na pesa yake. Lakini kutakuwa na a common bandwidth ya kila mtu, labda 8 Mbps kwa kila mwananchi, ambayo serikali itakuwa inagharamia kupitia kwa ile taxes zetu ambazo tunalipa. So ni kitu ambayo inawezekana.
Ukweli.
Tushafanya infrastructure ya mabarabara, tushafanya infrastructure ya stima, tunafaa kufanya pia ya internet ili tuweze kufanya research tukitumia hiyo maneno ya internet.
Kabisa. Wazo zuri tena zaidi. Kurasa wa 10 gazeti la The Standard, Tuju alleges Ruto was paid to support Uhuru. Tutakuwa tukiangalia masuala kama hayo, wanasiasa wanalipwa ili wasaidie wengine kupata kunyakua vyama tofauti tofauti. Aga Khan opens Kamakis branch. Aga Khan, hospitali ya Aga Khan amefungua tuo jipya upande wa Kamakis. Afueni kwa watu ambao wanaishi Kamakis pale hivyo na masuala kama hayo. Tukiendelea hivi nataka kuuliza pale hivyo kwa Lawrence hapo hivyo ndo nitakuwa nikienda kwake. Safaricom inks payment deal with Codris Africa for coding lessons. Ya kwanza watoto wakiwa wakifunzwa pale hivyo coding, na ni kama hiyo ndo future ambayo tuko nayo kwa sasa. Vile vile naangalia kuna mpango ambao Safaricom walikuwa wanataka kuanzisha mzuri sana wa Faraja. Na hiyo Faraja ilikuwa watupatie mikopo bila ada. Nataka kujua kama hilo ni jambo ambalo linawezekana. CBK blocks, hili ni gazeti la Business Daily ukurasa kwanza. CBK blocks interest free lipa na M-Pesa loan plan, ya kwamba Central Bank hawataki huu mpango upate kuendelea. Je, Lawrence, inawezekana tupate mikopo ambayo iko tuseme na tuende tuseme 2 3, tuache tuseme ada iko lakini 3% kurudi chini, Ni jambo ambalo linawezekana katika nchi yetu, kwa sababu CBK hapa hivi ni kama inasema hilo jambo haliwezekani. Safaricom wanasema linawezekana. Kama inawezekana, basi wao wanasaidika vipi wakitupatia hii mikopo na haina ada yoyote? Wao wanasaidika vipi? Kitu kingine ningependa kujua kama kinawezekana, je, Roysambu kunawezekana pia kuwe na free internet?
Vizuri. Hilo jambo la mikopo itakuwa ngumu kwa sababu wawekezaji, investors, ni wale wale wako kwa serikali. Hawangetaka kupata pesa kidogo. Kwa hivyo hilo litakuwa jambo ngumu ama gumu kutekeleza. Kwa hivyo hapo sioni likiendelea.
Hapo ni kushuka mchongoma. Aha, Roysambu.
Upande wa internet kwa manifesto yangu nilikuwa nimeelezea watu, sababu mimi ni mtu ambaye pia niko interested na mambo ya hii software, hizi computers. Nilielezea watu vile nataka wakuwe na internet. Internet haiwezi kuwa free. Ukileta free things, hata hizi NGO ambazo unaona, they don't do free things. Lazima kukuwe na a small fee, at least for maintenance and repair and continuous improvement.
Kweli.
Kwa hivyo haiwezi kuwa free. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimewaambia internet, naona wireless internet ndio mzuri kabisa. Whereby nilikuwa naona mimi wakinipigia kura nitahakikisha the whole of Roysambu constituency nimeiflood with internet.
Zikuwe mingi.
Haziko mingi, ni moja. Ni moja. Lakini the whole of it is flooded with internet. Ukiwa hapa unaweza kureceive wifi signal ambayo iko Garden Estate. Yes, it's very possible.
Mambo inakuwa yatakuwa vile ambavyo nani usema itwaje, Steve Boy yatakuwa shega.
Watu wako na smart TV, simu, laptop, na tunajua kuko na satellite dish ambayo inapata internet kutoka kwa satellite.
Ehe. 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 Ukweli. Hao hawana mambo na buffering.
Yes, so sisi kazi mimi vile nafanya na ni kitu najua kufanya, si kitu nitaelezwa na mtu, najua kufanya na ni kitu nimejua watu wengi hata hawana habari. Hizi dishi zote unaona za DStv, that can give you internet. So tunanunua tu dish kubwa, tunaichukua, tuna tap the signal, tuna demodulate signal, tunairusha kwa wifi transmitter, na then wifi transmitter iko na capacity kama ni 5 million ama 10 million users, and then the whole of Roysambu inakuwa iko na wifi.
Watu wanasaidika. Mpenzi mtazamaji, siku ya leo niko na watu ambao wanajua kufanya.
Yes.
Hilo ni jambo la kufurahia. Watu ambao wanajua la kufanya. Tufikishe magazeti hapo kwa sababu mambo ni mengi tena zaidi. Natumai wakati mwingine Mungu akitujalia bado tutapata kuendeleza, hata isikuwe ni magazeti tunachambua, tuongelelee hizo ajenda kwanza. Ni kama sijaipata nafasi ya kuketi chini na watu ambao ni wahandisi wote, nipate kupokea yale maarifa ambayo mko nayo ndani, alafu mnakuwa bado nyinyi ni wanasiasa. Ni kama tunahitaji wanasiasa ambao wako na maarifa. Gazeti la Business Daily vile vile huwa linaandikwa na yule Daktari Bitange Ndemo, na wakati alikuwa anafanyia serikali kazi alikuwa anafanya kitu na ni jambo la busara. Mtazamaji, tutafikia hapo hivyo kuhusiana na masuala ya magazeti, lakini hatuwezi maliza bila kuwapa kila mtu sekunde 30 tafadhali, na zisipite. Hiyo ni ya kutuhamasisha. Kipengee kinaitwa tuhamasishe, tufurahie, na unatupatia methali moja, maana na matumizi, kisha unasema neno la mwisho. Tuko pamoja? Uko tayari?
Methali?
Maana, matumizi, alafu neno lako la mwisho. Tuko shwari?
Methali ni mingi, acha niangalie ambayo nitatumia.
Tukusikie microphone. Haya, kabla uangalie hizo zako, na hakuna kuangalia juu.
Sawa.
Tutaanza na wewe Alex.
Kuna methali inasema umoja ni nguvu.
Hiyo tulipiga marufuku. Ya. Umoja.
Ulishapiga.
Kuna methali mingi sana kadha wa kadha ambazo zimerudiwa sana.
Sawa sawa.
Kila mtu akija hapa, hata wana kamera yetu unapatana ya pale nje, methali umoja ni nguvu. Methali
Kuna lingine asiyesikia la mkuu atavunjika mguu.
hata hiyo. Hata hiyo.
Hata hiyo mmekataa.
Usikii siku hizi watu wanasikia la mkuna bado wanavunjika miguu.
Bado anavunjika.
Bado wanavunjika miguu. Ingine.
Ingine ni umekuwa tayari?
Wewe umepata yako? Ehe.
Niko na methali mingi, najua methali mingi sana.
Kwa hivyo wingi wa methali ndio ulikuwa unakusumbua, ya kwamba ni mingi hujui utachomoa gani.
Lakini nimeangalia nikaona ile methali inanifaa wakati huu na Tena wakati huu ambao tunaenda kupiga kura, mtu kikatwa shinale na tanzuze ukauka.
Ehe. Kuntu tena zaidi, irudie.
Mtu kikatwa shinale na tanzuze ukauka. Kumaanisha maana ya juu, ule mti ukikata shina, hata matawi yake Yatakauka.
Yatakauka pia. Mti huo kitu cha kwanza utafanyika utafa. Lakini kule mwisho pengine unaweza fufuka.
Lakini mtu kukata shina, hilo ni jambo la ukweli. The pith, ukikata pith of the tree, it cannot survive. Sababu hiyo ndio imeshikilia na ndio inapeleka everything to the leaves. Kwa hivyo mtu kikata shina tanzuze ukauka. Ningerai wananchi maana ya ndani wapigie kura Raila Amolo Odinga tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu huyu ni kama mti, na kwa hivyo tusipompigia ni kama Kenya itakuwa inaangamia. Hivyo ndivyo ningesema.
Uko tayari kupiga kura?
Nitapiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 na nitapigia Raila upande wa president, nijipigie upande wa MP ya Roysambu.
Alafu hao wengine.
Hao wengine ninawaangalia bado.
Ni siri yako.
Ni siri yangu.
Kabisa. Alex, tunarejea Mwenda Tezi na Omo marejeo ni ngamani. Hapa ndo ngamani. Hakuna kutumia hiyo.
Mimi tu nataka kuchukua fursa hii niambie watu wa Kesses tupige kura kwa amani na mupigie Alex Kemboi akuwe mjumbe wenu ili tuweze kubadilisha Kesses iweze kuwa constituency ambayo itakuwa ya kupigiwa mfano.
Ukweli. Ukweli. Kwa hivyo kauli yako pale Kesses, amani iwe ngao.
Nimeshukuru sana KUTV. Kabisa.
Kabisa. Mpenzi mtazamaji, tunakuhamia hapo kwa sasa. Kuna swali ambalo uko tayari kupiga kura?
Niko tayari.
Sio yako pekee, ya MP zote.
Niko tayari kupiga zote sita.
Kabisa. Ako tayari kupiga kura. Na hakuna mtu anasimama na independent. Kwa hivyo inamaanisha bado uko na rais katika kile kinyang'anyiro ambaye unataka kupigia.
Mimi nitapigia WSR William Samoei Ruto akuwe rais wa Kenya. Chief Hustler, jamaa alikuwa anauza kuku, sasa anakaa na wale wasee pale juu.
Unajua hata kama tunasema anauza kuku lazima tuangalie ni kuku ngapi. Maana ako na kuku. Na bado hajasaidika. Mtazamaji, naingia katika kipindi kifupi cha mpale madukani, mapumziko, na hata sipumziki, nanywa tu maji. Nikirejea hapa hivi niko na afisa kutoka IEBC. Huyu ni voter educator kutoka upande wa Roysambu, atakuwa akitueleza ukiingia pale hivyo katika polling station utapata nini wewe kama mpiga kura, na ajenti atakuwa akifanya kazi gani ili tuone uchaguzi ambao ni wa uhuru na haki. Kila kitu kitakuwa shwari tena zaidi. Umekuwa msasa wa hata unakaa msasa huo. Umekuwa, tuseme tu umekuwa msasa wa siasa katika uchambuzi wa magazeti, na nimefurahia tena zaidi. Natumai hata nyinyi mmefurahia.
Tumefurahia sana.
Kabisa. Ngure, sote tumefurahia. Wacha twende pale mapumzikoni.